Polisi nchini Uganda imethibitisha vifo vya watu watatu kutokana na machafuko yaliyozuka alasiri ya jana Jumatano kufuatia habari za kukamatwa kwa mgombea urais Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine. Machafuko hayo yalisambaa katika miji kadha na kusababisha watu wengi kujeruhiwa kutokana na risasi na mabomu ya kutoa machozi. Hii imewalazimu wagombea wawili wa kiti cha urais kusitisha kampeni zao hadi pale mwenzao atakapoachiwa. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel ametutumia ripoti ifuatayo.
Mayowe yalifuata machafuko yaliyozuka hapo jana katika miji ya Kampala, Jinja, Tororo, Mbale, Soroti na Masaka. Hii ni baadhi ya watu kadhaa kubainika kupoteza maisha yao huku wengine wengi wakipata majeraha mabaya sana. Ijapokuwa habari mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na zile kutoka shirika la Msalaba Mwekundu zinaelezea kuwa angalau watu 11 waliuawa, jeshi la polisi limetoa taarifa kuwa ni watu watatu tu waliopoteza maisha yao na bado wanachunguza chanzo cha vifo vyao. Polisi inalaumu wagombea urais na wafuasi wao kwa kuwachokoza na kusababisha hata askari wenzao kujeruhiwa katika machafuko hayo. Msemaji wa polisi Fred Enanga amesema,
It is unfortunate that three innocent lives
Ni bahati mbaya kuwa watu watatu wasiokuwa na hatia wameuawa mjini Kampala.
We do strongly condemn the tactics used by NUP and those groups that continue to breach the Electoral Commission guidelines during lawlessness threats of COVID-19.
Tunashutumu vikali mbinu zinazotumiwa na NUP kusababisha ghasia na uvunjaji sheria katika mazingira haya ya COVID-19.
Hata hivyo, wanaharakati wa haki za binadamu wanasisitiza kuwa polisi na majeshi walitumia nguvu za kupindukia katika kukabiliana na makundi ya wafuasi katika miji mbalimbali na kusababisha wengi kujeruhiwa. Wanaelezea kuwa mazingira ya kampeni ni ya shamra shamra na watu hawawezi kudhibitiwa hisia zao za kushangilia wagombea, na ukiwatatiza basi hisia hizo zinageuka kuwa za ghadhabu. Nicholas Opio ni wakili na mwanaharakati wa haki za binadamu.
So we cannot blame our people for their reaction to the unjust situation in which they have been.
Huwezi kuwalaumu watu wetu kwa jinsi wanavyoitikia hali isiyo ya haki mnamowatia.
I think that while violence might not be the means of action, when people become desperate and they have no means of expression, the only means available to them will be the last means of resort.
Ijapokuwa machafuko yasiwe suluhu watu wanapokandamizwa, lakini ndo njia pekee watageukia.
Katika mojawapo ya visa, gari lililokuwa na rangi za chama tawala cha NRM liliwagonga na kusababishia majeraha mabaya watu kadhaa katika eneo lenye shughuli nyingi katikati mwa mji wa Kampala, wakati dereva wake alipojaribu kuwakimbia watu waliokuwa wakitaka kuharibu gari hilo. Picha kadhaa za machafuko hayo zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha kuwa hali ya taharuki ilikuwa imetanda kote. Rabsha aidha zilizuka mjini Gulu, kaskazini mwa Uganda, wakati polisi walipomkamata mgombea wa chama kikuu cha upinzani cha FDC Patrick Oboi Amuriat, lakini akaachiwa usiku wa kuamkia leo. Hata hivyo, hadi wakati wa kuandaa taarifa hii, Bobi Wine alikuwa bado amezuiliwa katika korokoro ya polisi mjini Jinja chini ya ulinzi mkali, na viongozi wa chama chake cha NUP hawajaruhusiwa kuonana naye. Katika mazingira haya, wagombea urais wawili, majenerali Mugisha Muntu na Henry Tumukunde, wametangaza kusitisha kampeni zao hadi pale Bobi Wine atakapoachiwa. Jenerali Henry Tumukunde amesema,
This is the most important election that we should have had. It was going to decide the end of 35 years of the rule of one leader.
Huu ndo uchaguzi muhimu zaidi ambao tungekuwa nao. Unaweza kuamua mkondo mwingine wa kisiasa baada ya utawala wa miaka 35 ya kiongozi mmoja, na ndiyo maana sisi tumesitisha kampeni zetu, ijapokuwa ni maamuzi yatakayoathiri pande zote.
I am sure this will never stop anything from happening in this country.
Lubega Emmanuel, DW, Kampala.